Mimi jina yangu Dada Furaha. Kwa mie niko na watoto wawili na kwa mwaka 18 njo nakuwa naye. Niko tu mlima mashamba tu napanda bebanga njo kazi yangu. Nilienda jana kopitale bakanibana kule ukitofu kia afya, bakampeshea mtoto chakula dawa, bakamupima kilo, bakasema kilo yake haistahili. Bakanyambia mbele ya kumpeshea mtoto ile chakula dawa nisukule mkono yangu na ya mtoto na maji swafi, maji ya kutililika, nisukule na savon ya harufu kwa sababu ya kutosha ile mikrobi yenyewe kutanizwa kwa mikono. Ikaisha siku ya ine niende nikachukue ingine na nipeleke hii mashase ya vide yenye tabakia, ndio batajua kama kweli niko nampeshia mtoto kwa hali nzuri na mtoto apandishe kilo, ndio batajua kama kweli niko nampatishia mtoto.
Chakula ya kuleta nguvu.
Balituita, balitukutanisha kwa ajili ya kutuambia gisi ya kufanya solution ya bui ya kukulisha mtoto mwenyewe alishaeneza miezi 6. Ndio balituita bakatuonesha gisi ya kufanya solution, bunga ya kalanga, bunga ya muhindi na sukari bakatutilia pale, na mafuta ya mangwese ile ya ngazi bakatutilia pale, sababu impeshi mtoto yangu kwa nguvu, kwa juu mwili ishakuwa mzoali mzoali sana juu ya habari ya magonjwa kupungukiwa.
Piga malengu na tia kalanga ndani.
Jean Marie niko nampa chakula dawa kwa sababu apate kujenga, kwa juu ile chakula dawa iko na vitamini, ndio kule ukituo cha afya balitueleza, ndio maana niko nampatishia na nitaendelea tu kumpatishia kwa sababu aongeze kilo na apate nguvu na apate afya kumwili, nitaendelea tu kumpatishia. Na waliniambia nimpatishie moja asubuhi, moja midi, moja magharibi, na ndio niisha mpatishia ya asubuhi na 7h juste, kisha ya midi hayo hii iko anakula hapa, nisha mpatishia deja. Shauri yenyewe nitawapesha wamama wenzangu njoo hii, tukulishe watoto chakula yenye kujenga, sombe kutia kalanga ndani, wali, bukali ya muhindi, kukulisha watoto, tuwajengeshe watoto wetu, tuwajengeshe.